Huyo mtu alikuwa amecomment like, huyu mimi ni jirani yangu akitaka kuoga mpaka aje nimsogeze nyama, and nikafikiria like, unanisogeza kwani mimi nina mwili wa tembo au yani I didn't figure it out mpaka leo yule mtu alikuwa amefikiria nini kusema yale maneno. Huyu ukimpa mandi sijui sahani mbili hawezi akashiba. Cyberbullying sio nzuri. Unapombull mtu, any kind of bull, mtu akishaingiwa na ile psychologically na mentally, kitu kinamla ndani, na hakuna kitu kibaya kwa mtu kama kitu kikiwa kinakumaliza ndani kwa ndani. Alafu bora uwe una hicho kitu kinakusumbua ndani kwa ndani, lakini una mtu wa kumwambia, kuexpress matatizo yako au kumwambia like niko hivi, watu wananifanyia hivi, sasa nifanyeje? Lakini ukiwa hauna mtu, ndo at the end of the day tunakuta kuna mtu tu amejinyonga au amejiua, kumbe behind the scene watu tunakuwa hatujui ni nini kimetokea. Kwa majina naitwa Heleina Herman aka Love Juakali. Mimi ni mwigizaji wa sanaa za maigizo. Mimi ni mrembo, tena ni mzuri sana, najiamini na najipenda. Haya manyanyaso ya mtandaoni kwa mimi kama mimi toka nilivyoanza kufanya kazi zangu mpaka leo hii ni mengi sana, kwa sababu unaweza kukuta nimeposti kitu, labda nimeposti picha, mtu anakuja na negative comments zake like, hey, mbona uko hivyo, sijui nini nini nini, like mtu hujui kwa nini mtu yuko hivyo au kwa nini yuko hivi, kwamba sio mwembamba kwa sababu ya kwako wewe, au sijui ni mnene sana, no. Lakini mtu unakuja tu from nowhere, sio kitu kizuri. Na unapomwambia mtu sijui like pungua, fanya hivi, no. Sio kwamba watoto tunapenda kuwa wembamba au kwamba watoto wanapenda kuwa wanene, no. Kila mtu anatakiwa afanye kile kitu ambacho kinamridhisha wewe. And kingine kwa watu ambao hawajanijua mimi I've been like this ever since nimeanza kujitambua, na hata kuna picha nilipostigi kwenye Instagram page yangu. Ile picha mimi I was like 14 days old na nilikuwa niko hivi hivi, ni mnene, sijawahi ku experience kuwa mwembamba. Sina matatizo ya kiafya, nashukuru Mungu. The only problem ambayo mimi ninayo ni ulcers, na hii nilipata kipindi kwa sababu kipindi niko shule nilikuwa sili on time. Mimi naumwaga tu magonjwa ya kawaida, sijui labda malaria, UTI, typhoid. Nimeshapitwa na daladala nyingi sana kwa sababu ya hicho kitu. Wewe utatumalizia nafasi. Na mpaka kesho kesho kutwa like somehow nikijaribugi nikiwa napanda daladala, like naenda sehemu labda nataka nipande daladala ikiwa imejaa hazisimami. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa tatizo la cyberbullying, serikali iweke sheria, kwa sababu kwa nje sheria ya cyberbullying ni kali mno, sio kama Tanzania. Tanzania sheria ya cyberbullying haijachukuliwa mkazo sana, kwa sababu mtu anaweza tu akatoka kwa from nowhere anakuja na comment kitu kwenye page ya mtu like si uwe hivi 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 hivi, no sawa, okay, bando ni la kwako, simu ni ya kwako, chaji ni ya kwako, lakini before you speak you have to think. Na kama hii sheria ingekuwa inafanya kazi zaidi, sidhani kama hii cyberbullying inaendelea.